Karama ya Mungu haiibwi wala haichafuliwi na wachawi. Karama ya Mungu na karama nyingine za Mungu ziko chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu, ambaye hakuna mchawi anayeweza kutokeza pua zake kuichafua karama ya Roho Mtakatifu akabaki salama. Kwanza haichafuki kwa sababu iko chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia matangazo ya kwenda kusafishwa nyota iliyoibwa au iliyoibiwa kwamba ni karama ya Mungu au kipaji cha Mungu ndani yako, ila wachawi wamekichezea, ujue huo ni unajimu na uchawi, na wewe ni mshirikina. Karama za Mungu, vipaji vya Mungu ndani yetu sio nyota. Nyota ni kuita karama itakuwa sio neno sahihi, lakini sina msamiati mwingine, lakini niseme ni karama za shetani ambazo huwapa wale wanaomtafuta yeye ili awape utajiri, awape bahati. Ndio maana kuna bahati, na bahati ziko za namna nyingi, pamoja na bahati nasibu, pamoja na kubeti. Yote hiyo nyuma yake iko roho ya unajimu. Utaingia, nitapata, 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 nitapata. Baadaye usipopata unaambiwa, unajua bwana, bahati yako wewe imechukuliwa, ndio maana hupati. Kumbe ni uvivu wa kawaida tu unaokusumbua, hutaki kufanya kazi halali ili upate mapato yanayostahili. Wewe unakwenda tu eti ubahatishe upate. Wewe ukisikia ndio kubahatisha, kubahatisha, alafu bado unapeleka pesa zako kwenye kubahatisha. Sisi tunaishi kwa jasho na kwa imani katika Yesu Kristo. Sisi hatuhitaji kubahatisha. Sisi tuna hakika na ahadi za Mungu kwetu, na yeye ameweka karama zake ndani yetu na zinatenda kazi. Karama za Mungu hazibahatishi, zinafanya kweli. Sasa usiache kuichochea karama ya Mungu iliyomo ndani yako.